Tupunguze gharama ya kwanza, tupunguze gharama ya.
Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na Jumapili njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha yale ambayo yamemkumba William Samoei Ruto kwenye ziara zake za maendeleo na kisiasa kule Luo Nyanza, Migori County. Lakini watazamaji wangu, kabla sijakuletea hizi habari za William Samoei Ruto na kile ambacho kimemtendekea siku ya leo, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, William Samoei Ruto siku ya leo amekumbana na wakati mgumu kuwahutubia wananchi kutoka kule Migori County. Ili ni eneo ambalo ametengeneza broad based government na kinara wao ambaye ni Raila Amolo Odinga. Lakini mambo kwa ground ni tofauti. Na tukio moja ambalo limemtendekea William Samoei Ruto siku ya leo, wakati alikuwa anaendelea kutoa hotuba yake na kuendelea kuelezea mipango ya serikali ya Kenya Kwanza kwa wananchi kule Migori County, ghafla kuna Mkenya mmoja ambaye alimrushia William Samoei Ruto kiatu pale jukwani ambapo alikuwa anazungumza. Lakini kwa bahati mzuri William Samoei Ruto akakiona kile kiatu na akaweza kukiondoa, hakikuweza kumpiga wala kumuumiza. Hili ni tukio la aibu sana. Hili ni jambo ambalo watazamaji wangu halistahili kumtendekea kiongozi kama William Samoei Ruto, kiongozi kama rais. Ni tukio ambalo hata halijawahi kutokea hapa nchini Kenya. Huyu ndio kiongozi wa kwanza, Rais William Samoei Ruto, kuona ya kwamba anarushiwa kitu pale jukwani wakati anajaribu kuzungumza na wananchi. Watazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka niwapatie fursa muweze kujionea wenyewe vile William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo na vile ambavyo wananchi walikuwa wanazungumza na wanahisi kuhusiana na hii ziara yake ya maendeleo na pia kisiasa kule Luo Nyanza, Migori County. Lakini watazamaji, kabla sijawekea video, ningependa kuwakumbusha tena wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Alafu mambo ya kuunganisha wananchi, watu wa Kehancha na watu wa Kuria, mimi nimesema hivi, hatutaki tena siasa ya migawanyiko na chuki na ukabila. Tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya na tushughulike na mambo ya muhimu, mambo ambayo yanahusu wananchi, sio mambo ya viongozi tena. Tunataka wananchi wapate haki yao ya maendeleo, ya barabara na stima na maji na biashara, ili tuweze kubadilisha Kenya yetu. Lakini mimi naelewa vile vile ya kwamba watu wa Kuria wametupatia mawazo yao, wanasema wanataka kaunti yao, na hiyo itakuwa baadhi ya mambo ambayo lazima tujadiliane kikatiba, tuhakikishe ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inabaguliwa na hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma, ili tuweze kutembea kwa pamoja. Kwa hivyo hiyo kazi mmetuuliza, tutashirikiana na viongozi wengine. Kuna mambo yanaendelea kwa sasa, mambo ambayo yanahusu mambo ya kikatiba, mambo ya CDF, mambo ya affirmative action ya kina mama, mambo ya oversight ya Senate, mambo mengine ambayo yanahusu kikatiba. Tutahakikisha ya kwamba inatembea sambamba, ndio tuhakikisha kwamba haki ya kila Mkenya inashughulikiwa. Kehancha hoye! Kuria hoye! Mimi najua ya kwamba bado tuko na kazi kubwa ya kufanya hapa kwenu, na tumekubaliana ya kwamba wakati tunaendesha taifa la Kenya mbele, lazima Kuria iwe katikati ya hiyo maendeleo. Tumekubaliana jameni? Kwa sababu niko na viongozi wengi, mimi nataka niwahakikishie Sawa sawa. Sikizeni watu wa Kuria, nyinyi ni wakulima wa maana sana sehemu hii. Tulisema kwanza tupunguze gharama, ngojea. Tulisema tupunguze gharama ya mbolea. Ni kweli ama si kweli? Si tulisema tupunguze gharama ya mbolea? Hiyo ngojea tu, ngojea, wachana nao wananchi.
Naam, watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, ni kweli Wakenya walijitokeza kwa wingi kumwona William Samoei Ruto na kuweza kusikiza ile hotuba yake wakati ameendelea na ziara zake za maendeleo baada ya kuhudhuria ibada kule Migori County. Lakini William Samoei Ruto hakujua mambo ambayo yatamkumba pale ground. Alikuwa anadhania hii ground iko kwa upande wake kwa sababu Raila Amolo Odinga tayari yuko kwa broad based government. Lakini kama vile ambavyo nimekuwa nikiwaelezea watazamaji wangu, pale kwa ground mambo ni tofauti sana, na siku ya leo William Samoei Ruto mwenyewe ameweza kujionea. Watu wa Migori County wamechoka, Wakenya wamechoka kwa ujumla. Ukiona imefikia kiwango mpaka anarushiwa kitu pale jukwani ama kiatu, hii ni kama kumfukuza, ni kama kumwambia hatukutaki hapa Migori County ama hapa Luo Nyanza, hatuna haja na wewe. Na ndio maana watazamaji nimewaambia William Samoei Ruto ni lazima akuwe mwangalifu na haya maeneo ya Raila Amolo Odinga. Viongozi wao wamekuwa wakimkashfu, viongozi wa ODM wamekuwa wakikataa kufanya kazi na yeye, viongozi wa ODM wamekataa broad-based government. Kwa hivyo William Samoei Ruto anastahili kuwa mwangalifu wakati anafanya ziara zake, ziwe ni za maendeleo ama kisiasa kule Luo Nyanza. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hiki kitendo ambacho kimemtendekea siku ya leo, ili tukio la kustajabisha, tukio la aibu ambalo limemtokea William Samoei Ruto akijaribu kuendelea kuwa promise wananchi, akiendelea kutimiza ahadi zake ambazo amekuwa akipeana hapa nchini Kenya kama vile affordable housing. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.